Kwanza kabisa napenda kuupongeza uongozi wa Simba Sport Club Na for reality, kwa sababu mimi ndo mzee wa fact, nazungumza fact.
Wewe tena.
Yaani mimi sio mzee wa propaganda. Na upongeza uongozi wa klabu ya Simba kwa sababu msimu huu umesajili vizuri. Kwa sababu Simba Sport Club ni tawi la Yanga. Sasa ninavyoiona Simba Sport Club inafanya vizuri, mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu najua tawi langu safari angalau kidogo utaleta upinzani. Maanake sasa kufunga goli kwenye mechi moja goli 7 goli ngapi, inaonekana hata upinzani unapungua. Kwa leo mechi ya leo wamecheza vizuri. Kuna somebody, kuna yule mchezaji namba Debora. Debora nisikufiche dadangu. Yaani ule Debora naenda kuongea saizi na Engineer Hersi. Yaani ule Debora msimu ujao hachezi Simba. Msimu ujao yani mpaka saizi nimempigia engineer simu. Bana namba huyu Debora tunamchukua. Kwa hiyo mpaka saizi ninapozungumza ni mzuri, amecheza vizuri.
Kwa mnamtamani.
Na mimi nishasema dadangu, hakuna mchezaji mzuri atakayebakia Simba Sport msimu huu. Anayecheza vizuri, atakayecheza vizuri anakuja Yanga. Mukwala nilikuwa namwamini, leo kwa bahati mbaya amenifedhehesha. Nataka niwaambie hivi, katika wachezaji, katika timu, katika physical appearance, leo kuna yule Mutale. Mutale amecheza vizuri sana. Debora amecheza vizuri sana. Kuna yule beki anaitwa nani? Beki yule namba 2 amevaa jezi namba 2 amecheza vizuri sana. Kwa nataka niwaambie hivi, kwa Simba ya msimu huu angalau kidogo tunaenda kupata upinzani. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, ubingwa.
Sasa Google, maneno mengi ya nini?
Ndio.
Hilo fagio na haya magloves ya nini?
Hili fagio nimekuja kufagia nuksi, mikosi ya kina Mukwala, mambo yote ya nuksi, yani kila kitu. Masanda yote nafagia natupa nje. Au uwanja tunataka kesho ubaki safi. Kesho anakuja rais wa klabu ya Yanga Engineer. Tunataka huu uwanja uwe super. Anavyokaa rais wa klabu ya Yanga, tunataka akae sehemu. Na bahati nzuri leo sanda zimepukuta viti vyote 60,000. Kwa ninavyosema mpaka saa hizi huu uwanja uko safi. Tunakuja kusafisha vitu vidogo vidogo kwa sababu unasema hivi, shughuli ya watoto dadangu huwa haikeshi. Shughuli ya watoto imefanyaje? Imekusha. Kesho sasa ni mchaka mchaka chinja. Na kesho tunaenda kuwaonyesha kwamba Stephane Aziz Ki hajachukua zile tuzo 4 kwa bahati mbaya. Wao tumewachia tuzo hii moja ya Mohamed Hussein na Mgunda kwenye timu ya wanawake. Tuzo zote off tumekomba. Kwa nataka nikwambie dadangu, safari hii leo wamefurahi. Mwezi wa 5 wanaenda kumsaka Mangungu na Virungu.
Mwezi wa 5 gani?
Mwezi wa 5 leo sio wamefurahi.
Mwakani.
Mwakani wanaenda kumsaka Mangungu na Virungu. Leo kila mtu amefurahi. Wanasema ubaya ubwela. Sisi tunasema umwana fuite sande salauya.
Ndo nini hiyo?
Mtoto amekufa kamwe hatarudi tena. Ndo umwana fuite sande salauya. Wenyewe wanasema ubaya ubwela. Sisi tunasema umwana fuite sande salauya. Nasema hivi dadangu, na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, nikikosa ubingwa wa msimu huu wa CRDB na ligi kuu, naacha kuwa shabiki wa Yanga. Na tarehe 8 narudia, na tarehe 8
We Google. Google nisikilize kwanza kwa kikosi kile, wakina Mutale, wakina Fernandez kama alivyosema. Wewe uogopi?
Dada yangu, kwa Mutale bora angebaki Jobe. Bora angebaki Jobe kabisa. Mutale ye amepata nafasi hizi 4 na penalty ya ngapi? Ya 5. Hola. Kule Misri zidi ya madereva boda boda ameshindwa hata kuscore goli moja, amescore dakika za mwishoni. Nisikufiche, wamrudishe Jobe aliko. Huyo Mukwala huyu amepigwa za uso. Mchezaji mrefu kama Ngongote atafunga wapi na wapi? Kukimbia kwenyewe. Yule Ngoma walisema wote ni under 20. Yule Ngoma nisikufiche anatembelea magongo. Yule amebaki ni anakula pensheni. Kwa nataka nikwambie hivi dada yangu, kesho njoo mapema hapa. Shughuli ya watoto imefanyaje? Imeisha. Kesho ni shughuli ya wanaume. Unamuona Stephane Aziz Ki mzima, unamuona Chama, unamuona Chama mzima mzima, unamuona Chama mzima mzima, namba 10 bora Afrika hakuna kama Chama. Unamwona kesho mzima mzima hapa Lupaso. Leo tumewaona hapa wachezaji wanakimbia kimbia tu, lakini kesho unakuja kumuona Otos Baleke, jitu mtu msiti. Otos Baleke ni namba 9 bora kutoka Kongo, TP Mazembe, bingwa mara 5, yupo Yanga Afrika. Kesho unamuona jitu lenye kidari kama cha kwangu. Kesho unamuona hapa. Kesho unamuona Chama mzima mzima, unamuona Pacome mzima mzima, unamuona Stephane Aziz Ki mzima mzima. Ndugu zangu, nisikufiche, Yanga ya safari hii, Yanga safari hii tumekunywa supu, tumekunywa supu, tumekunywa supu, tumependeza, umesikia? Sikilizeni dada zangu, kama mna hoja njooni, kama mna hoja njooni. Umeshanielewa dada? Umeshanielewa? Kwa hapa nilipofikia, hapa tulipofikia, Simba na Yanga, Simba na Yanga ni magugu na ngano. Umeshanielewa? Yanga ni ngano, Simba ni magugu. Tarehe 8 mwezi wa 8 tutajua mbivu na mbichi.
Wewe uogopi?
Hiyo ni kauli yetu sasa. Wao hawaogopi. Wenyewe ungesema ubaya ubwela dada yangu, watakupiga sasa.
Nimekuuliza.
Ungesema hivi ubaya ubwela, ungesema wewe uogopi, ni slogan yetu sisi.
Nimekuuliza hivi. Wewe uogopi? Kauli yenu hiyo sawa, lakini kwa kikosi cha Simba wewe uogopi?
Kwa Mukwala.
Simba ya moto ndugu yangu.
Kwa Mukwala.
Wewe hujaogopa?
Kwa Ngoma.
Ngoma anatembelea magongo, mpira yeye na yeye hapa na hapa anadondoka. Dadangu, tusimalize maneno, muda ndo hakimu hapa, tutazungumza sana, muda utafika. Kwa nataka nikwambie dadangu, tarehe 8 mwezi wa 8 tunaenda kumaliza mjadala hapa. Wana Simba wanazungumza, wana Yanga wanazungumza. Tarehe 8 dadangu, tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 5, goli 8, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 8, naacha kuwa shabiki wa Yanga. Bora nikalime viazi Makete. Na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu tarehe 8 mwezi.